Ndugu wafiwa na waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Asalamu alaikum. Nilisimama hapa kwa majina naitwa Peter Magwi Michael, ni katibu wa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Nitumie nafasi hii kutoa salamu za pole na rambirambi kwa familia ya baba yetu, mjomba wetu, babu yetu Mzee Merengo ambaye ameimaliza safari yake hapa duniani. Poleni sana. Katika wengi waliosimama na kuzungumza mahali hapa wametoa ushuhuda jinsi mzee wetu alivyopata kuipenda familia yake. Lakini hivyo hivyo nami nitumie nafasi hii kupitia kile kitabu cha Warumi mstari ule Warumi 12 mstari wa 10, nao unasema kwamba pendanyeni nyinyi kwa nyinyi kwa upendo wa kindugu na mwatangulize wengine na kuheshimu kuliko mnavyojitanguliza nyinyi. Hii ni moja ya amri kuu ambayo Mwenyezi Mungu alituachia, akasema kwamba tupendane kama vile ambavyo yeye alivyolipenda kanisa na kumtoa mwana wake wa pekee ili aweze kutufia msalabani, na hata pale atakayemwamini ili aweze kuwa na uzima ule wa milele. Mzee wetu amelala hapa na familia imeshuhudia maneno hayo. Sio familia kushuhudia maneno hayo kuonyesha ufahari ama upendo tu wa mzee wao jinsi alivyowapenda wao, bali ili liwe somo kwetu sisi pia ambao tumekuja kumsindikiza mzee wetu kwamba tunapaswa kuzipenda familia zetu, tuwapende wengine na kuheshimu zaidi ya vile ambavyo tunajipenda. Mwisho, kwa niaba ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, kijana wa familia hii Mtiba, amepata kuwa ni moja ya watu ambao ni marafiki zake na wamekuwa wakishirikiana katika mambo kadhaa katika uongozi wake, na msiba ulipotokea alimjulisha, na mimi leo nimefika hapa kumwakilisha. Nitumie nafasi hii kutoa rambirambi yake kwa Mtiba, na mwisho Mwenyezi Mungu atubariki sisi sote na atupe kuishi katika yale yampendezayo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nimlete mheshimiwa sana mwakilishi wa John Heche mahali alipo.